Huyu ni wewe na mpira huu ni maisha. Unaweza kuupiga mpira huu kuelekea popote pale, maana wewe ndiye mchezaji na wewe ndiye mwenye jukumu zima la mwelekeo upi unataka maisha yako kuelekea. Lakini kitu kikubwa na cha muhimu kinachokosekana hapa ni goli, ambayo ni sawasawa na malengo yako. Unapotupa mpira kwenye goli hilo ndipo utascore. Hivyo bila goli huwezi kufunga ama kushinda. Without a goal you cannot score. Mambo vipi wasomi? Karibuni tena Elimika, channel inayokusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Wageni karibuni sana. Kama kuna kitu unajifunza katika mada zetu, basi jisikie huru kulike, kucomment. Vile vile kama haujasubscribe, fanya usubscribe, bonyeza kitufe chekundu hapo chini usubscribe ili usipitwe na mada zetu mbalimbali zitakazokusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Vile vile jisikie huru kushare ujumbe wetu, video zetu na ndugu jamaa na marafiki kwenye magroup zenu na karibuni sana. Sasa leo mada yetu ni umuhimu wa kuwa na malengo. Tunapoongelea malengo, kuna aina mbili ya watu. Watu wengine huishi bila kujiwekea malengo ya binafsi, ya siku hiyo, ya wiki hiyo, mwezi huo au hata mwaka huo, na kisha hujiuliza kwa nini wapo mahali pale pale katika maisha. Yaani wana exist tu na wanaenda na upepo wa mazingira yao ama watu wanaowazunguka. Vile vile tukiingia katika kundi la pili, kuna watu wengi pia hujiwekea malengo lakini hawayafikii malengo haya. Yanabaki kuwa tu ni story na ndoto. Na sababu kubwa ni kuwa hawajajua jinsi ya kujiwekea malengo yatakayofikia ama kutimia. Sasa leo ningependa kuzungumzia makundi haya mawili, na kuna msemo mkubwa anasema kuwa a goal without a plan is just a wish. Malengo bila mkakati ni sawa na ndoto tu. Mikakati ya malengo yako yanapaswa kuwa specific. Kwa mfano, nataka kuwa fiti. Je, kuwa fiti kama modo, mchezaji mpira? Unataka kuwa fiti kama athletic au ili tu uweze kupanda ngazi bila kuishiwa na pumzi? Unapojiwekea malengo, unatakiwa kuwa specific, ujue kabisa ni nini hasa unachokitaka katika lengo lako. Kitu cha pili unachotakiwa kuzingatiwa wakati unajiwekea malengo ni kwamba iwe measurable ama ipimike. Mfano, nataka nisome vitabu vya kujiendeleza. Je, ungependa kusoma vitabu vingapi na vitabu vipi haswa? Ukishajua idadi, labda ndani ya mwaka unataka usome vitabu kadhaa, ndipo unaweza kujua kwamba okay, ndani ya mwezi natakiwa niwe nimesoma vitabu vingapi, ndani ya siku natakiwa niwe nimesoma kurasa ngapi. Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo vinapimika na unatakiwa uwe very specific. Mfano mwingine ni kwamba labda unataka kufanya savings ili usafiri au kwa ajili ya baadaye. Je, ni kiasi gani ungependa kufikia? Ili kufikia kiasi hiko unahitaji muda gani? Unahitaji kuweka kiasi gani kando kila wiki, kila mwezi, je, ili kukufikishia malengo hayo na kadhalika. Malengo yako yanapaswa kuwa realistic pia, yenye uhalisia. Hamna haja ya kuweka malengo yasiyo halisi kwako ili mradi uwe na malengo tu na unajua fikra kabisa lengo hilo halina uhalisia. Mfano, unataka kuwa na milioni dola za Kimarekani ndani ya mwaka mmoja, na wakati unafahamu fikra kabisa kwamba mshahara wako haufiki hata robo ya hiyo amount na hauna hata biashara ya kusema itakuwezesha, labda hauna hata business idea. Sasa unategemea, unajiwekea lengo kama hilo, unasema okay sawa, nitasema positive affirmations itatokea, lakini kiuhalisia haiwezi kutokea. Inatokeaje? Kwa sababu lazima uweke kazi, lazima uwe na vitenda kazi. Kwa hiyo inabidi uwe realistic. Mwisho wa siku utajiwekea goal kama hilo, alafu malengo kama hayo, alafu usipoyafikia ndo unakuta mtu anakata tamaa, anakuwa hajiamini, anasema mimi hamna haja kujiwekea malengo, malengo yangu kila nikiwekea hayatimii. Ni kwa sababu ya njia unayotumia au malengo unayojiwekea hayako realistic. Cha muhimu ni unaanza kidogo kidogo. Kwa mfano, lengo lako ni kufikia, unaanza tena robo ya lengo lako. Kwa mfano huu tuliotumia labda milioni dola za Kimarekani, unaanza kidogo kidogo, labda robo ya hiyo hela. Kwa hiyo ukianza hivyo ndani ya mwaka kidogo kidogo utafika. Na hii inanileta katika pointi yangu ya tatu kwamba kingine cha kuzingatia unapojiwekea malengo ni kuchanganua ama kuweka malengo katika hatua ndogo ndogo zinazoweza kufikika ili kufikia lengo lako kubwa kabisa. Mfano, unataka kupunguza kilo au kufanya vizuri darasani kwenye mitihani. Jiwekee malengo madogo madogo ya kila siku yatakayoleta matokeo makubwa mwishoni, kama kula balanced diet na kuruka kamba kila siku, ama kujisomea na kuhudhuria vipindi kila siku, ili mwisho wa siku uwe umejiandaa vyema kwa ajili ya mtihani.
Kama hujatazama video yetu, itakuwepo hapa juu kwenye plugin na kwenye description. Hatua ndogo ndogo huleta matokeo makubwa. Naelezea vizuri kabisa point hii ya kwamba ni muhimu sana kwenda katika hatua ndogo ndogo, one step at a time. Kuna msemo anasema preparation is halfway victory. Unapojiandaa katika kufanya jambo lolote, upo njiani kushinda. Na usipojiandaa ama kujipanga, basi unajipanga kufeli jambo hilo. Sasa siku zote jiulize, nimefanya nini leo chenye mchango katika malengo yangu? Mimi huwa naandika malengo yangu yote nikifuatisha mambo ambayo nimegusia awali, na hata natengeneza visionboard na kuweka picha zitakazonisaidia kukumbuka malengo yangu kila siku. Na nikitazama huwa najiuliza, je, leo nimechangia kwa vitendo kufikia malengo haya? Na unapoangalia saa nyingine vitu vinakuwa katika akili yako na vinakusukuma zaidi kwamba hichi kitu ndicho nachokitaka sana. Kama ungependa kuandika kwa maandishi, unaweza pia ukaandika kwa maandishi na ukawa na picha zako za malengo yako. Vyote vinasaidia. Sasa ningependa kujua kutoka kwa wasomi wenzangu, je, ni mbinu zipi wewe unatumia kufikia malengo yako? Tuelimishane kwenye comment section tafadhali, tusione aibu, ni uwanja wa kuelimishana ili wote tusaidiane kukua bora kuliko jana. Na ningependa kuacha na msemo huu aliosema Bill Gates. Direction is so much more important than speed. So many people are going nowhere fast. Sasa Bill Gates anamaanisha kwamba kuwa na mwelekeo ni muhimu zaidi kuliko kasi. Wengi hawaendi popote pale na kwa kasi. Nikukumbushe kutuliza kichwa, kutafakari na ujiwekee malengo yenye kutimia. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare ujumbe huu ili umuelimishe mwenzako, jirani yako na wasomi wenzako. Karibuni sana na tutaonana tena wiki ijayo. Elimika.